Bana, issue ya Harmonize na Ibraah imekuwa na msisimko wa hali ya juu na vitu vingi vimekuwa vinaibuka hivi siku za hivi karibuni. Lakini jana tumeona kitu ambacho pengine kimeshangaza watu wengi kwa sababu Ibraah aliweza kuposti na kulalamika kwamba Harmonize aliwahi kumuita chumbani kwake na kuweza kujaribu pengine kumfanyia vitendo ambavyo sio vizuri kama ambavyo tunafahamu sasa hivi mambo ya upinde na nini. Kwa hiyo Ibraah ndo alichokimaanisha kwenye posti yake hiyo, na akasema kwamba nashukuru Mungu jaribio lako lilishindikana. Sasa sijui alikuwa anajaribu nini na Ibraah alikuwa anataka kufanya nini. Kwa hiyo inaonekana kama Ibraah alikataa kile ambacho Harmonize alikuwa akikitaka. Lakini pia akaendelea kwenye posti yake akasema kwamba mimi sio chakula, mimi ni msela. Kwa hiyo tunapata maana kwamba alikuwa anazungumzia tu jambo hilo la masuala ya upinde na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wanaendelea kujibizana wao wenyewe kwenye mitandao ya kijamii ili mradi kila mtu amchafulie mwenzie, na hii imemchafulia sana Harmonize na kuamua kujibu kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba bwana, unatakiwa ulipe hiyo hela kwa sababu unaona, yani sikutegemea kama wewe unaweza kunivua nguo kiasi hiki na kunifanyia vitu ambavyo pengine mimi sikutegemea kabisa. Kwa hiyo Harmonize amejitetea hapa na kusema kwamba sio kwamba Ibraah aliambiwa alipe bilioni 1, bali aliambiwa endapo kuna record label au investors wengine ambao wametuzidi kipato wanatakiwa kulipa lebo bilioni 1 ili wamchukue Ibraah kwa maendeleo chanya yako wewe. Kwa hiyo lakini sasa hivi anatakiwa alipe hiyo hela kwa sababu amekuwa akimvunjia heshima sana. Na kuna barua pia ambayo imetoka kutoka Konde Gang ikiwaonesha kwamba wamemzuia Ibraah kuweza kufanya matamasha, kuweza kutoa nyimbo, ni kufanya kazi zote za kimuziki kutokana na kuidhalilisha lebo, lakini pia kuepuka mikutano na waandishi wa habari, kuchapisha machapisho yoyote kwenye mitandao ya kijamii na kuishambulia lebo kwa sababu wanaivunjia heshima lebo hiyo. Kwa hiyo mambo bado ni mazito, tusubiri kama wanaweza kupatana au kila mtu atashika utaratibu wake au Ibraah atafanya nini. Tuendelee kusubiri, maana sakata ndo bado ni la moto.